Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama nilivyosema, nitasema kweli. Baada ya ripoti yetu mimi na wewe ya Tanzanite, Watanzania wanaoishi eneo hili wameshapata shida nyingi sana. Mara wachimbaji wadogo na wenyewe waajiri, mara sababu kubwa ni kuhakikisha kwamba mtu mmoja anatetewa kwa sababu ana uwezo, na halafu ili yeye aweze kuchimba na wengine wote waache kuchimba kama vile sio Watanzania. Nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, urafiki wake na Tanzanite One ufikie mwisho, asiingize taifa hili kwenye migogoro ambayo haistahili. Tume imeundwa, tunaomba Mheshimiwa Rais asikilize, aone kwamba tunafikia mwisho.
Tumuogopeni Mungu, kwa sababu Mungu huwa anakuja siku ambayo wewe hujui. Watu wamekufa, nendeni kwenye hospitali yenu ya pale Kibong'oto ukaone watu wanavyokohoa damu. Watu wametelekezwa. Humu kuna miji na kina mama wajane wameachiwa familia na watoto wao, waume zao wamekufa na TB. Hakuna tajiri hata mmoja aliyetoa fidia, hata msibani haendi, hata jeneza hanunui. Mkuu wa mkoa, nikikwambia ingia mkataba na wafanyakazi wako, unasema nimepewa pesa na Tanzanite One. Haki ya mtu inachelewa, siku ikija inahaibishi hoja. Hawa wana Apollo mnaowadharau leo kwa sababu wanawachimbia migodi yenu, siku wakiamua kudai haki yao, hata hiyo mitambo mtaikimbia, na wala hamtamuona mkuu wa mkoa akija kuzuia. Na kama ndio mbunge wenu mnamtuma kuongea hizi pumba hapa, nataka niwaambie, mimi ni mkuu wa mkoa imara, sitikishiki, sitingishiki na sibabaiki, alafu sina njaa. Kama ulikuwa unadhani eti kwa sababu na umri mdogo basi eti nina njaa, sina njaa. Nataka nikwambie, hata wakati naanza utumishi kama mkuu wa wilaya sikuwa na njaa. Nilikuwa mtumishi, nina maisha yangu. Kama kuna mfanyabiashara nimewahi kuja kumwomba hapa pesa, anyoshe kidole. Zaidi nina kesi zaidi ya 4-5 ambazo mbunge anawatolea bastola wachimbaji ili wampe pesa. Hata ukitaka kusema niwataje hapa wafanyabiashara wengine mko hapa. Sasa ndugu zangu, kama mnataka tufike huko, tuko tayari kufika. Kamati imefanya kazi nzuri. Mapendekezo haya yaliyotolewa na kamati, ushauri wangu wa kwanza, kwa kuwa sote tumeyasikia, yawezekana mwingine asikubaliane na yaliyosemwa, kwa sababu hata kabla ya kamati hii kuanza kazi, majibu haya wako waliokuwa wanayafahamu. Sasa kama kweli tumedhamiria kutafuta suluhu kwenye mgogoro huu, Mheshimiwa Waziri, ni lazima mjitahidi kusikiliza pande zote, kila mtu alete ushahidi wake, kwa sababu sote tumesikia yamesemwa mengi, mengi yalikuwa ya upande mmoja. Sasa tusikilize na upande mwingine. Na nataka niwaambie ndugu zangu, Waziri, mimi nataka nikwambie kwa mkoa, nafasi hii ya mkoa kuhusiana na mitogozano, sisi tumeishia hapo. Jambo hili tunaliacha wizarani kwako, ulishughulikie, na sisi tutakuwa wavumilivu kusubiri mwafaka na majawabu yanayotoka wizarani kwako. Na likishindikana, serikali hii ni kubwa, yuko Mheshimiwa Waziri Mkuu, yuko Mheshimiwa Rais. Kama tume hizi zitaonekana zina majawabu kabla ya kuja kufanya Ni wakubwa wanaweza wakatuma timu zingine zikafanya kazi hii ili kuleta uwiano sawasawa na ili tukubaliane kwa pamoja. Na ni kwa sababu mgogoro huu hausikilizi upande mmoja, ni lazima kuwe na majawabu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba tunatafuta suluhu ya pamoja. Ujumbe ndio huo, na hilo lazima lieleweke, na vitisho hivyo sitaki kuvisikia tena. Mbunge unasema achana na Tanzanite, na mimi nakwambia acha uadui na Tanzanite One. Acha urafiki na Tanzanite One, na mimi nakwambia acha uadui na Tanzanite One, kwa sababu ni wawekezaji wao kwenye jimbo lako, huwezi kukwepa jambo hili.
Yale maeneo ambayo hayakufikiwa kwa sababu za kimiundombinu, sisi tutakuja na utaratibu mwingine wa kuhakikisha kwamba nayo yanapimwa. Hatutaki kuacha jambo liko hewani hapa, yote yakamilike, tutende haki. Alafu mambo mengine mnaweza mkararuana bure, wenye kufanya maamuzi wapo, watafanya uamuzi kwa mujibu wa sheria. Yako mambo ambayo yako straightforward. Leo nawapa mfano mdogo. Leo tumefuta leseni zaidi ya 12,000. Kwenye leseni 33,000 tulizokuwa tumezipa hati za makosa, leseni 12,000 tumezifuta. Kwa makosa gani? Hawajalipa annual rent. Wengine unakuta dola 10,000 peke yake, tumefuta leseni. Sasa STAMICO na TML mnadaiwa dola 98,000. Na mimi niwahi kuja kuambia lipeni deni hili. Yaani tuchukue yote yako sahihi. Hii la annual rent peke yake linatosha kufuta leseni. Hiyo moja tu. Halafu watu wengine msijipe haki ambayo hamna. Mimi nina haki kwenye mradi huo. Mimi napimwa kwa mradi kufanya kazi. Nataka niwape tu tahadhari hiyo, msichukue muda mwingi kubishana. Hamjui ni kitu gani kitatokea. Nyie fanyeni kazi bwana, mbadilishe maisha yenu, mlipe kodi. Sekta hii Mheshimiwa Rais alikoitoa ni mbali, haiwezi kugeuka kuwa sekta ya kuzalisha maadui, haiwezekani. Mimi nataka niwakute nyie mnazungumza kwa pamoja, mnacheka kwa pamoja, mnakunywa maji kwa pamoja. Hiyo ndio sekta ya madini tunayoota wengine kuiona inatokea. Hivi hamjawahi kujiuliza kwa nini nyie tu Mererani kamati 9 nyie tu? Kwa nini nyie tu? Na niwaambie tunachokusanya hapa kwenye ukuta mwaka mzima bilioni 2.8, 2.8 bilioni. Kelele na mafuta mengi yanaungua kuja hapa. Nenda Kahama pale, chukua mgodi mmoja tu, mgodi mmoja wa wachimbaji wadogo mmoja unaitwa Bushmangira, mmoja peke yake. Kwa miezi 6 umekusanya bilioni 4. Kwa formula hiyo hiyo ya mkuu wa mkoa, nani ningemsikiliza zaidi? Si ningeenda kule? Lakini tunajua hapa kuna siasa yake, kuna maisha yake. Mimi niwaambieni wana Mererani, na rais ambaye anawapenda watu wote, matajiri, maskini na watu wakati wote anawapenda. Pendaneni, thaminianeni, mjione nyie ni ndugu, kopeshaneni fedha na mrudishiane. Msichukue muda mwingi kuandika vimeseji.
Tuanze na mgodi wa TML STAMICO, kwa maana migodi yao ya CT, Bravo na Delta Shafts. Kutokana na upimaji uliofanywa chini ya ardhi kwa migodi hiyo, kamati ilibaini yafuatayo. Moja, leseni ya TML STAMICO imeingia kitalu B kwa zaidi ya mita 583 upande wa kaskazini na mita 195 upande wa kusini. Kiambatisho kipo. Mgodi wao mmoja wa CT Shaft umeingia ndani ya kitalu B cha wachimbaji wadogo kwa umbali wa mita 650, zaidi ya robo tatu ya urefu wake. Pia kwa mujibu wa mipaka ambao upo kwenye mfumo wa utoaji wa leseni wa wizara wenye urefu wa kilomita 2.2 kuanzia coordinates hizi ambazo sina haja ya kuzitaja, Na za mpaka wake. Tatu, kwa matokeo hayo hapo juu, pia kamati imebaini kuwa shafti ya Bravo na matawi yake yote yamo ndani ya kitalu B cha wachimbaji wadogo. Migodi ya wachimbaji wadogo kwa maana ya kitalu B na D. Kamati ilitembelea baadhi ya migodi ya wachimbaji wadogo kwa kuzingatia miundombinu iliyopo kama inakidhi matumizi ya kifaa cha upimaji kilichotumika. Aidha, suala la usalama liliangaliwa katika upimaji huo. Masuala yafuatayo yalibainika. Mgodi namba 1 wa Mati Asilia 2 ulibainika kwamba unafanya kazi kwenye kitalu C. James and Rock Ventures, mgodi huu ulishatolewa maamuzi na serikali kupitia taarifa ya timu ya ukaguzi ya waziri wa madini ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018, na hivyo kamati iliona sio busara kurudia upimaji uliokwisha kutolewa maamuzi na serikali. Fei Hassan Kidee Partners, miundombinu yake haikuruhusu matumizi ya kifaa cha upimaji na hivyo uhakiki haukufanyika. Papa King Mole, hawa wanafanya kazi kwenye kitalu B cha wachimbaji wadogo. Lucas Roiga nao wanafanya kazi kitalu B cha wachimbaji wadogo. Building Utilities, miundombinu haikuruhusu matumizi ya kifaa cha upimaji na hivyo uhakiki haukufanyika. Vaneria Holdings Company Limited inafanya kazi kitalu C cha TML. Chusa Mining Company Limited, miundombinu haikuruhusu matumizi ya kifaa cha upimaji na hivyo uhakiki haukufanyika. Jubilant Olongi inafanya kazi kitalu B cha wachimbaji wadogo. GNT miundombinu haikuruhusu. Said Salum Nasoro inafanya kazi kitalu B. Hata hivyo, swala lake lilishatolewa maamuzi na serikali tarehe 27 Juni 2019 baada ya taarifa ya timu ya ukaguzi iliyoundwa na Tume ya Madini. Hawa watu hata baada ya maamuzi hayo kutolewa, lakini walipotaka kwenda kuanza kufanya kazi yao, TML walisema hawatambui barua hiyo. Ila Mining miundombinu haikuruhusu. Hii ilikuwa ni migodi ya kitalu B. Migodi ya kitalu C, kwa maelezo yao wao wenyewe walisema migodi mingi ya kitalu C ilikuwa na mgogoro na shaft yao moja inaitwa Investor Shaft, ambayo kwa sasa imecollapse na haifanyi kazi tena. Kwa hiyo migogoro iko kwenye mamlaka nyingine, kwa hiyo hatukuweza kuzifanyia kazi. Lakini mgodi mmoja wa Jackson Kaijage mpaka kufikia eneo lililopimwa inaonyesha alikuwa anafanya kazi kitalu C, lakini kwa sasa anafanya kazi kwa mwelekeo wa kitalu D cha wachimbaji wadogo. Aidha, kutokana na mazingira ya usalama ya mgodi, timu ya ukaguzi ilishindwa kupima hadi eneo lililofanyiwa kazi kwa sasa.
Kampuni madogo madogo yaliyosajiliwa 1,700 na kampuni moja kubwa la Tanzanite One. Katika makampuni 1,700 yaliyosajiliwa na Wizara ya Nishati, ni makampuni 25 tu ndio yalikuwa yanalipalipa. Mengine yote, mengine yamekaa hapa kwa zaidi ya miaka 20. Kila siku wanapataga hasara. Hatuwezi. Hawa Tanzanite One wenyewe wametuibia kweli serikali. Nataka nieleze kwa uwazi na kwa ukweli. Na ndiyo maana sasa hivi tunaendelea nao kwenye mazungumzo. Bahati nzuri mazungumzo yanaenda ukweli, yanaenda vizuri. Ili lazima tukubaliane kwa ajili ya faida ya nchi yetu. Na ndiyo maana nawapongeza sana waheshimiwa wabunge, kamati zote mbili za madini, iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Zungu na nyingine iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Biteko. Na nashukuru wajumbe wa kamati za nishati wako hapa. Mmefanya kazi nzuri. Ninyi ni wakombozi wa taifa hili. Naomba mnifikishie shukrani zangu kwa Mheshimiwa Spika na wabunge wote kwamba mnaijenga nchi kwa vitendo. Tumechezewa mno. Ninawaambia ndugu zangu, tumechezewa mno.
Katika utafiti uliofanywa katika Kitaro C, kwa taarifa ya Bwana Robert Grafen Klein aliyefanya utafiti mwaka 2015, eneo hilo lina takriban tani milioni 1.759 ambazo kwa kiwango cha sasa cha uchimbaji wa tani 54,000 kwa mwaka, shughuli za uzalishaji Tanzanite zinatarajia kuendelea kwa miaka 27 ijayo hadi mwaka 2042. Na ni eneo hilo tu liliokuwa linavamiwa mara kwa mara. Lakini nataka kuwaeleza kuna eneo pia lingine ambalo sitaki kulitaja hapa, nalo lina Tanzanite nyingine nyingi zaidi. Nalo katika siku za zijazo nalo tutaliwekea ukuta. Kila palipo na mali zungushia, ili kusudi mali hizi ziwanufaishe Watanzania. Hata kama itafika siku nyingine kwamba Kilimanjaro nayo tunahitaji kuizungushia, tunauzungushia mlima Kilimanjaro ukuta, ili watu waelewe kabisa kwamba mlima Kilimanjaro huko Tanzania. Kama itafika hivyo, ninataka rasilimali za Watanzania zibaki kwa Watanzania. Na ndugu zangu wa Simanjiro na wachimbaji wadogo wadogo, nataka niwahakikishie wala msiwe na wasiwasi. Ninajua Tanzanite ndiyo inawapa ajira, ndio inatunza familia zenu, ndio mnaishi kwa ajili ya hii Tanzanite. Tutawajengea mazingira ili kusudi muweze kufaidika na Tanzanite vizuri zaidi. Na hili nataka niwahakikishie ndugu zangu, Tanzanite hii mnatoa ajira. Mheshimiwa Waziri ameeleza ilikuwa imetoa ajira kule India watu 30,000. Sina uhakika kama waliopata ajira hapa Simanjiro wamefaidika kama wale waliopata ajira kule. Ninyi mmekuwa wa kuingia kwenye mashimo, mnaitwa nyoka. Wakishatoka kule mnadhulumiana. Watu wamekuwa wakiteseka mle. Tunataka tuweke utaratibu mzuri, na utaratibu tutakaouweka Watanzania wote wafaidike. Pasiwe kwamba hili ni eneo langu tu la Tanzanite 1, hili ni eneo la nini. Maeneo yote ni ya Tanzania ya MAGUFULI. Wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa tunataka wote wafaidike, lakini na taifa lifaidike na lenyewe, ili tupate pesa za kuweza kuendesha maisha ya watu wa Manyara, watu wa Arusha na watu wa Tanzania kwa ujumla. Tunataka tuwe na Tanzania mpya, Tanzania yenye maendeleo. Ndugu zangu, kwa mfano kwenye mwaka 2015 Tanzanite 1 na STAMICO walitoa mrabaha wa milioni 166.8, 2016 71 milioni, na mwaka 17 zilikuwa shilingi milioni 147. Kwa mwaka uliopita mumeona fedha zilizopatikana ni nyingi, ni nyingi zaidi. Na hata sasa Tanzanite ipo, walitaka kuiuza iishe yote, tukasema hapana, mpaka mazungumzo na sheria mpya ipitishwe. Wabunge wamepitisha sheria nzuri sana. Yule kamishna wa madini alitaka kuharakisha harakisha, nikamharakisha mimi nikamuondoa moja kwa moja. Akatangulia huko alikoenda yeye huko akafanya kazi zingine, kwa sababu palikuwa na mchezo mchafu uliokuwa unafanyika hapa.
Wananchi wa hapa hawafaidiki, serikali haifaidiki, wanakuwa watu wanaenda tu nchi fulani fulani, wanapeleka kule, wanasomba tu mali zetu. Na ndiyo maana kwa hatua hizi tulizochukua, wale waliokuwa wamezoea kupata za bure hawawezi wakafurahia. Wapo wengine walisema huu ukuta hautawezekana kujengwa. Jeshi la Wananchi limewaambia kinachowezekana Ulaya na Tanzania kinawezekana. Kwa hiyo mimi napenda kuwahakikishia ndugu zangu wa Manyara, wa Arusha na wa Simanjiro kwa ujumla, hakuna kitu kitakachokuwa kimeharibika. Serikali ninayoiongoza iko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi yenu. Kampuni zote za wadogo wadogo zilizokuwemo humu zitaingia mkataba vizuri na serikali ili mchimbe kwa raha, lakini waununuzi watakuwa wanakuja hapa wanawapa pesa ninyi. Tutafungua benki, lakini tutafungua pia maeneo ya kuchonga haya madini. Tutaanzisha utalii wa madini. Patakuwepo na maeneo ya kucheza disco. Ukishapata hela zako kacheze disco hata usiku kucha. Mama lishe wataruhusiwa, watafanya biashara. Tunataka Simanjiro iwe Simanjiro. Hakuna sababu ya mtu unakuja kununua Tanzanite hapa, unakaa Arusha au unakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo Tanzanite inapelekwa Arusha, inakwenda kuuziwa kule, wakati ingeuziwa hapa, hawa wa Tanzanite watanunua mamalishe hapa hapa, watalala gesti hapa hapa, watatengeneza ajira za hapa hapa, watakunywa maji ya hapa hapa, na kama watatoa mchango watatoa mchango hapa hapa. Mbona wanaopanda mlima Kilimanjaro hawaji Kilimanjaro, hawaji Simanjiro, wanalala hapa? Mbona wanaamkia huko huko? Mbona wanaoenda Serengeti wanaamkia huko huko Serengeti? Polini huko huko ndio wanastarehe. Kwa nini hapa ninyi madini yenu myasombe myapeleke kule badala ya wao kuja kuyanunua hapa? Watakuja kama ni wazungu, watakuja hapa hapa. Na hii itapunguza watu ujambazi njiani. Una mali yako, una mawe yako, unakwenda unavamiwa, unadhulumiwa bei, badala ya kununua bei ya juu unauziwa kwa bei ya chini. Hiyo ndiyo nia ya serikali. Serikali haiko hapa kuja kuwanyang'anya rasilimali hii ambayo imeumbwa na Mungu iwe hapa Simanjiro. Tunataka tujenge mazingira mazuri ya wana Simanjiro na wana Manyara kwa ajili ya kufaidika na madini haya. Simanjiro oye! Simanjiro oye! Faida za ukuta huu ni nyingi tu: kuimarisha usalama, na zingine zimeelezwa na Mheshimiwa Waziri, lakini value for money itaonekana miongoni mwa wananchi. Ninajua sasa hivi wapo wengine ambao ni matomaso, wanasema litawezekana kweli? Hata ukuta walisema huyu anaimba tu, atajenga ukuta. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya shughuli hii. Kupongeza nimeshapongeza, maelekezo nimeshatoa. Mzee Ngoma nimemzungumzia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.